Huku, lakini hata kama alikuja huku pia akasema ni jambo langu la kwanza ni kuja kumuona Nasibu, nampenda sana. Nikiangalia Nasibu yuko single. Labda huenda angemuona communicate. I don't know. Yeah.
Katika mawasiliano yenu lugha gani hasa mlikuwa mkiitumia? Maana dada akifa.
Bwana, jana tarehe 16 mwezi wa 3 2021, Wasafi wote crew nzima WCB Wasafi kiongozwa na Diamond Platnumz ilikwenda jambo lao pale Hyatt Regency. Walienda kukutana na waandishi wa habari kuhusiana na uzinduzi wa album ya Mbosso. Sasa kuna kitu kilitokea ambacho kimemweka Shilole matatani kidogo. Kimemweka Shilole kwenye mitafaruku pamoja na Mama Diamond Platnumz. Wakati WCB Wasafi wanaingia pale Hyatt Regency, Official Shilole aliweza kusimamisha ule msafara. Aliweza kusimamisha ule msafara na kuweza kumsalimia Diamond Platnumz, crew nzima WCB ikiongozwa na uongozi na mameneja wote, na akaweza kuwapa salamu za kawaida. Lakini kitu ambacho kimezua mtafaruku ni kwamba Shilole alikwenda pale kwenye ule msafara wa Diamond Platnumz pamoja na uongozi mzima wa WCB Wasafi, huku akiwa na mwanamke mmoja akidai kwamba mwanamke huyo ametokea nchini Ufaransa, na safari nzima yote kutoka Ufaransa kuja Tanzania amefikia kwa Shilole, ameweza kufika Shishi Food pale, amekula chakula, lakini alimwambia Shilole kwamba ana hamu kubwa ya kukutana na Diamond Platnumz. Hivyo Shilole naye kuona hana hiana, kuona hana jinsi, hivyo akaweza kumkutanisha Diamond Platnumz. Hivyo akauzuia ule msafara na akaweza kumwambia Diamond Platnumz kwamba bwana, nina mgeni wako, huyu hapa ametokea Ufaransa na hamu sana kukuona. Hivyo watu wakapiga picha pale, lakini wakampokea katika namna moja hivi ambayo sio chanya sana, kama wakawa wanamshangaa hivi. Yule dada akaomba kupiga picha, basi akapiga picha. Lakini sasa mtafaruku umekuja baada ya tukio zima kuweza kuisha jioni, Diamond Platnumz Mama Dangote yeye ameonyeshwa wazi kabisa kuchukizwa na hicho kitendo cha Shilole kuweza kumtafutia mwanamke, kuweza kumleta mwanamke katika msafara wa kibiashara wa Diamond Platnumz, kwa sababu ile ni biashara, muziki ni biashara, kuweza kuukatiza ule msafara. Sasa Mama Diamond Platnumz amechukizwa na hicho kitendo cha Shilole yeye kuweza kumtafutia mwanamke Diamond Platnumz, na akadai kwamba Diamond Platnumz ni msanii mwenye image kubwa, na ikabidi aandike kwenye ukurasa wake wa Instagram, na mimi nitakusomea hapa. Mama Dangote ameandika kwamba kama mzazi hakuna anayefurahia kuona mwanaye analetewa mwanamke ovyo ovyo tu bila kuzingatia staha kama mtu au imani zetu. Ukizingatia staha ya mtu kama mtu au imani zetu, ukizingatia huyo mtu kashatangaza hadi pesa ili apige picha na mwanangu, ila kwa kuwa tunajua nia yake ni ovu, hatukumpa nafasi hiyo. Mwanangu ni tafsiri halisi ya jamii, yani kioo cha jamii yenye nidhamu tofauti na alivyo anavyomchukulia. Kwa hiyo hivyo Official Shilole usirudie tena. Official Shilole usirudie tena, na sio maisha kuchukuliana poa watu wakiwa kazini. Hakuna msanii anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake kirahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki na sio huyo wa aina hiyo ya ushabiki. Sijapenda Official Shilole alichokifanya. Hivyo Mama Dangote alimaliza na kumwambia Shilole kwamba hajapenda hicho kitendo Shilole alichokifanya cha kuweza kumsukumia tu mwanamke Diamond Platnumz, hamjui ametokea wapi, hajui halisi wa maisha yake. Hivyo Diamond Platnumz amefunguka kama mama mzazi na kuweza kumwambia Shilole hajapendezwa na hicho kitendo cha alichoweza kukifanya dhidi ya mwanaye, akidai kuwa mwanaye ni mtu mwenye picha kubwa sana kwenye jamii, hasa tafsiri kubwa sana ya nidhamu Diamond Platnumz amebeba, lakini pia ni bosi mwenye kampuni kadhaa, hivyo ni kitendo ambacho kimechafulia image. Yeye Mama Diamond ameweza kufunguka kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanaye na kuona hicho kitendo kilichofanyika sio sahihi. Wewe utakuwa na maono gani kuhusiana na hicho kitendo kilichofanya Shilole? Je, amekifanya kirafiki tu, amekifanya kama kumfanyia kaka yake? Hebu niandikie maoni yako hapo chini. Wewe binafsi unalichukuliaje hili swala alilofanya Shilole, kwamba je, litakuwa labda na negative impact kwamba Shilole amepatia au Shilole amekosea, au Mama Dangote yeye ndo amepatia, au Mama Dangote labda anajibu kwa hasira? Alafu niandikie maoni yako hapo chini, alafu mimi nitapita na. Bila kusahau, kama ni mgeni kwenye channel hii hapa, basi usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako na subscribe, kutoka alama kengele utabonyeza pia, utakuwa kwanza kupata info na updates kama hizi hapa. This is all about and I'm done.